Haleluya, haleluya. Ninawasalimu wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu, karibu katika ibada ya leo. Umekaribishwa, umekaribishwa, karibu. Mungu akubariki, akubariki mpendwa, na tunakaribisha wageni wetu wote wa mupya. Mumekaribishwa na tunawapenda bila sababu. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Tutaenda kushukuru Mungu katika muda kama huyu Mungu anatupatia muda kama huyu kweli. Acha tuombe. Baba, nakuya mbele zako, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Ninaenda kuacha hii neno katika mikono yako Bwana, nitumie kama chombo ambao kitaleta neno lako. Tumia maindi yangu, tumia akili yangu, fikira zangu, tumia kinywa changu Bwana, ili nilete neno lako katika siku ya leo. Isiwe ni mimi inatoka kwangu, lakini itoke kwako Baba. Funga mawazo yangu, funga fikira zangu, funga akili yangu ya kibinadamu. Wewe ndio unitumie kama chombo. Natayarisha huyu mama, baba, kaka huyu ambao atasikia hii neno. Kwa jina la Yesu Kristo tunafunga nguvu za giza zinaweza kuinuka na kusimama piganisha hii neno katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Unakaribishwa tena mpendwa, na nakupenda bila sababu. Haleluya, haleluya. Yesu ni Mungu. Yesu ni mwema, ni mwema, ni mwema kabisa. Tunamaliza mwaka mpendwa. Mimi na wewe tunamaliza mwaka. Tumshukuru Mungu wetu jinsi alitulinda mwaka mzima, alikuwa na sie, alitupigania vya mingi, alitushindia vya mingi, alilinda mafamilia yetu, akalinda watoto yetu, akalinda mabusiness zetu, yani makazi, mambo mingi sana Mungu ametutendea. Oh, haleluya. Nina neno moya katika siku ya leo, mtoto wa Mungu. Kuna neno Mungu alinipatia siku ya leo nikasikia tuishe pamoja mpendwa. Hiyo neno inatuhusu mimi na wewe mpendwa ndugu yangu. Ni neno ambayo tunafaa kuikamata kwa makini. Ni neno iko very serious mpendwa. Angalia tuko tunaenda ku Passover 2025. Mpendwa, kuna neno Mungu alinitia ndani ya roho yangu, nikasema nitaileta mpendwa. Kuna mahali ambayo nilikuwa nilishare, Mungu alikuwa alinipatia tukashare na watu wengine, lakini nikasikia wende ushare na wengine ku YouTube. Ninajua Mungu ataongea na wewe siku ya leo na ataongea pia na mimi mpendwa. Haiko tu wewe. Unajua wakati tunaletaka mahubiri, tunajihubiri na sisi pia. Haleluya. Mungu akubariki mpendwa. Oh, kuweka nadhiri ndugu yangu. Kuweka nadhiri kwa Mungu. Kuweka nadhiri kwa Mungu, mwingine Kiingereza nasema kuweka promise, kumupromise Mungu kitu. Ingine Kiswahili nasema kuweka ahadi kwa Mungu. Ndugu yangu, mimi na wewe, kuna ahadi tulishakaweka kwa Mungu. Kuna ahadi tulimwambiaka Mungu, Mungu ukitufanyia hiki tutafanya hivi. Ninaamini kama hakuna katika ulimwengu huyu mtu mwenye ayafanyaga promise na Mungu au yamwaidiaka Mungu kama Mungu kifanya hiki na mimi nitafanya hiki. Mpendwa, anakuya kukumbusha siku ya leo, tunataka kumaliza mwaka huu, mwaka unaisha. Mungu anataka tujichunguze mimi na wewe, kama kuna ahadi ambayo ulimwaidiaka Mungu utafanya, na kama uyafanya mpendwa, muda ni huyu na wakati ni huyu. Mungu hataki uende 2025 ungali na deni ya Mungu. Ahadi ni kitu ambayo mtu anamwaidiaka Mungu, nitakufanyia hiki. Mungu ukinifanyia hiki na mimi nitakufanyia hiki. Mungu ukiniponya hii magonjwa, Mungu nitakufanyia hiki. Mungu ukinipatia wedding, ukipatia marriage, ukinipa mtoto, ukinibeba Ulaya, ukinifanyia, nitakufanyia hiki na hiki. Ndugu yangu, wewe ndio unajijua ni ahadi gani ulimwaidiaka Mungu utamfanyia. Wakati ulikuwa katika kitanda cha hospitali unataka kufa mpendwa, kuna neno ambalo uliongea ukamwambia Mungu, nitoshe katika hiki kitanda cha hospital, niponye hii magonjwa, nitoshe hapa. Ukinitosha hapa ndani Mungu wangu, ukiniponya Mungu wangu, kuna kitu nitakufanyia.
Ndugu yangu, ukapona, Mungu akakuponya, Mungu akakusikia maombi yako, kisha ukapona ukasahau. Na pia kukumbusha, kumbuka ahadi ulifanyaka na Mungu. Kumbuka ahadi ulifanyaka na Mungu wakati katika kitanda cha hospitali, wakati uko Afrika. Unaambia Mungu, ukinileta Ulaya nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, Mungu nitakufanyia hiki. Unafika Ulaya unasahau mpendo. Mungu anakukumbusha siku ya leo, kumbuka wakati ulikuwa mshida, ulimulilia Mungu, ulikuwa naomba, unafunga usiku na mchana. Unaambia Mungu, ukiniponya, ukinifanyia hiki, ukinitendea hiki, nitakufanyia na mie hiki. Mpendo, wakati unatia ahadi, unatia nadhiri kwa Mungu, inaendaka ni mbinguni mpendwa, inaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu na inapigwa seal na wanapiga muhuri kuwa wewe ulisemaka Mungu akikufanyia hiki na wewe utafanya hiki. Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo nakuja kukwambia timiza ahadi yako ulimwambiaka Mungu utamwaidia. Mbele mwaka uyaisha, labda ahadi ulimwambia ka Mungu huyu mwaka utamfanyia hivi. Mungu anakusubiri, anakusubiri, anakusubiri mpaka mwaka unataka kuisha. Panabakia only 2 weeks, kama ni 1 week mwaka uishi. Mungu anakia kukumbusha siku ya leo, kumbuka ahadi, kumbuka kitu ulimwambia huyu mwaka huyu. Ulimwambia kanini Mungu? Utamfanyia kanini Mungu? Kweli ndugu yangu mpendwa, unataka kwenda 2025 au yatimiza ahadi yako mpendwa? Kumbuka ahadi ulifanyaka na Mungu tangu miaka kama 10, miaka 20 uko mbele. Sikia nikwambie, Mungu asahaugi ahadi. Mungu haiko kama mwanadamu, utamwambia leo kesho anabadilika. Mungu asahauki. Wewe mwanadamu utasahau, lakini Mungu asahau. Nakwambia zile ahadi zenye ulimwambia Mungu ukamwambia utamfanyiaka ziko siu mbinguni, zilipigwa mihuri, ziko tayari katika kitabu cha kumbukumbu. Mtoto wa Mungu, afadhali ungenyamaza, haungemwaidia kitu Mungu, haungekamata hiyo ahadi kumwambia Mungu nitakufanyia hivi. Ndugu yangu, unasahau kabisa. Kama ulimwambiaka Mungu ukinitosha mwa shida nitakufanyia hiki na hiki. Mpendwa mtoto wa Mungu, Mungu anakukumbusha siku ya leo, kumbuka ahadi, sababu Mungu anatuona kama ndani yetu tuko wa Mungu. Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi katika maandiko ya Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka 6. Twende tusome neno la Mungu inasema nini. Mungu akusaidie mpendwa, timiza ahadi yako. Afadhali unyamanze, usifanye ahadi, usimwambie Mungu nitakufanyia hiki na utafanya. Biblia inatukataza, afadhali unyamanze, sababu kama utimizi unasema bongo, bongo, bongo. Mungu akuhurumie mpendwa, na Mungu atusaidie mpendwa. Usikamate ahadi, usikimbilie kukamata ahadi mbio mbio. Nitafanya hiki Mungu, takufanyia hiki Mungu, au yafanya. Mpendwa, hata mtoto mdogo kimwambia mami, mami, kama watoto ya Bulaya kila siku tambia I'm going to do it this for you, I'm going to do it this for you. One day mtoto akuuliza, mami, why you don't want to do it for me? Why you don't want to do it for you? Mami, you promised you're going to do this for me. Why you don't want to do it for me? One day mtoto atakwambia, mami, you are a liar. You are a liar. Atakwambia, mami, why you lie to me? Ni same thing na Mungu wetu. Wakati ukimwaidia Mungu, ukimwambia Mungu nitakufanyia, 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 afu siku yenye haufanyi mpendwa, mbele ya Mungu naonekana ni muongo mtupu, muongo kabisa. Mtoto wa ulimwengu, watu wa dunia wa ulimwengu, atakwambia ukimdanganya, hata rafiki yako, hata ndugu yako hapo pembeni unamwambia bwana, mimi nitakufanyia, nitakufanyia, nitakufanyia. Wakati haufanyi mpendwa, Mungu huyo mtu atasema nini? Mongo, uko muongo, atakwambia uko muongo. Sasa mbele ya Mungu, wakati ukimwambia Mungu nitakufanyia, na kama ufanyi, ndugu yangu mpendwa, unasema bongo.
Mungu anakukamata kama uko mongo. Sasa timiza ahadi yako mbele mwaka uyaisha. Katika mahubiri nani, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka 6 inasema seme kama ukitia ahadi kwa Mungu, kama uitimizi, mpendwa, unafanana na muongo. Afadhali uache. Mungu we, wakati ni nani, video ni kidogo sana, niko natafuta kwenye Mhubiri iko maandiko ya Mhubiri kwenye iko inakuwaka, kisha nitakwambia nikusomee mpendwa, kisha tusikie hapo fasi Mungu anasema nini juu ya kusema nani, kutia maahadi. Tunasema tutamfanyia Mungu kitu, kumbe haufanyi. Mungu naye anakunyamazia. Kuna baraka zingine ziko zinafungwa katika maisha yetu. Tunasema balozi walituroga, murozi akukuroga, wewe peke unajiroga. Umetia ahadi kwa Mungu, unamwambia Mungu takufanyia na umfanyii. Mpende, tusipoteze wakati nitakutafutie. Soma maandiko ya Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka 6. Utasikia nasema juu ya ahadi. Acha nikwambie mpenda, nikuoneshe mtu mwingine katika maandiko. Takuonesha example watu wengine ndani ya maandiko balifanya naziri kwa Mungu lakini walitimiliza. Na wakati wakamaliza kutimiza ahadi anaziri, Mungu aliwabariki. Wakati ukitimiza naziri mpendwa, ukitimiza ile naziri mwambia Mungu tamfanyia, Mungu anakuwaka na kubariki mpendwa. Sababu huko Mungu. Mungu tu anataka atuone kama tuko waaminifu. Mungu hataki pesa yako mpendwa, Mungu hataki mali yako, anataka kuona kama uko mwaminifu. Unampromise Mungu takufanyia hiki na umfanyii. Uko unajifungia baraka zako, unajifunga kamba mshingo, unajifunga mnyororo mshingo, umetia ahadi kama utafanya. Mpendwa, Mungu atuhurumie na kuhurumie mpendwa. Kama kuna kitu ulimwahidiaka Mungu kamwambia nitakufanyia na ukufanyii, ole wako mpendwa, ole wako. Ni afadhali unyamanze. Biblia inasema nyamanza, funga kinywa chako. Afadhali usimwahidie Mungu. Mungu akukuforce, akukupush. Do it, do it. No, you yourself, you promise God that if he is going to do this for you, you're going to do this for God. Sasa Mungu akusaidie. Kumbuka ahadi, kumbuka naziri ulifanyaka na Mungu. Oh, Mungu anataka tukue wa reconnaissant. Kama utendi hicho kitu chenye ulimwahidia Mungu, hauko reconnaissant. Tunapasha kuwa wa reconnaissant, tunapasha kuwa waaminifu kwa Mungu. Ukisema kitu mpendo, watoto ya Mungu, kinywa chetu kina laana na kina baraka. Mpendwa, be careful kitu uko unatosha kukinywa chako chenye uko unamwambia Mungu utamtendea. Sikia, masikio ya Mungu iko nasikia. Hey, masikio ya Mungu inasikia. Nakwambia jua itakuwa witness. Wa malaika wako witness, mbingu, dunia yote na vitu vyote vya mbingu viko witness kusikia mambo yenye ulisema utamfanyia Mungu, kisha ufanye. Mpendwa, ole wako mpendwa. Kumbuka naziri uliwekaka kwa Mungu. Kumbuka naziri uliwekaka kwa Mungu mpendwa, wakati Mungu alikutosha katika ile shimo, wakati Mungu alikutosha katika ile tabu, wakati Mungu alikubariki, wakati Mungu alikutosha kwa ile pori, wakati Mungu alikutosha kwa ile pori ya mange. Kumbuka ulimwambia nini Mungu? Ahadi gani ulimwambia ka Mungu? Naziri gani ulitia ndamfanyia ka Mungu? Mungu anakumbusha siku ya leo. Mungu anakumbusha siku ya leo. Mungu anakumbusha sababu ungali mongo kwa mongo. Wakati ukimwaidia Mungu takufanyia na ufanyi. Mongo mutupu. Mungu mpendwa, kumbuka, kumbuka ulimwambia ka Mungu nini? Mbele uende 2025 mpendwa, unaomba kila siku, kufunga kila siku, unaambia Mungu nifanyie hivi, nifanyie hivi. Mungu anaangalia anasema huyu tangu alishaka nilomba, nilishaka mupatia. Aya kwaka rekonesa. Mungu anataka tuangalie kama tuko waaminifu na warekonesa. Mungu, Biblia inasema mahali, kuna mahali pale kwenye Mungu anasema, kwenye Biblia inasema Mungu ni Mungu mweko pasia, anapasiantaka, anakungoya, anakusubiri mpaka utimize ahadi yako. Yo, Mungu atusaidie mpendwa. Twende katika maandiko ya Waamuzi 11 mpaka 40. Sura yake ya 11 mpaka 30 mpaka 40. Mungu akusaidie. Tutaona mtu mmoja katika maandiko. Huyo mtu alikuwa anaitwa Yefta. Yefta alikuwa ni mtoto wa malaya. Biblia inasema sasa ilikuwa ni mtoto wa malaya, mtoto mwenye ambaye alizaliwa katika umalaya, alizaliwa katika nje. Biblia inasema aliitwa malaya, mtoto wa malaya. Biblia inasema bakamfukuza wa ndugu yake, bakamwambia Yefta, wewe hauwezi kurisi mali ya wandugu yetu, toka. Akamwambia wewe sio ndugu, sababu ulizaliwa katika mwanamke wa nje, hatukujui. Biblia inasema wakati watoto ya Israeli baliwapiga Waamori, waliwapiga sababu walienda kuabudu miungu ya Bali, bakaabudu miungu ya miungu ya matamuzi, mamiungu, bakaabudu miungu. Biblia inasema Mungu akawaacha wapigwe na Waamori. Lakini Biblia inasema wakakumbuka mtu mmoja, wakasema palikuwa mtu mmoja alikuwa jina yake Yefta, acha tumwendee Yefta. Biblia inamuita Yefta alikuwa hodari. Yefta alikuwa mwenye nguvu, alikuwa na mamlaka, hata alikuwa mtoto wa malaya. Biblia inasema walimfukuza, lakini walimwendea Waisraeli wakamwambia kuya utusaidie, kuya utusaidie Yefta, tusaidie, pigana nao Waamori. Akawaambia sasa, mnakia kunitafutia nini? Mnanitafutia nini? Mimi si mlinifukuzaka? Si mliniambia kama niko mtoto wa malaya? Mnanitakia nini? Akawaambia sasa, kweli nitaenda kuwasaidia, lakini nikienda kuwasaidia mtanifanyia nini? Bakamwambia Yefta, tutakufanya mfalme. Biblia inasema Yefta alifanya nini? Akaenda akapiga magoti. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 11 mstari wake wa 30, Biblia inasema Yefta akamwambia Mwenyezi Mungu akisema, kama utawatia Waamori mikononi mwangu, basi yoyote atakayetoka nje kutoka nyumbani mwangu kuja kunilaki nitakapokuwa narudi baada ya kuwashinda Waamori, huyo atakuwa wako Mwenyezi Mungu, huyo nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Sikia gisi Yefta alitosha mtoto wake. Yefta alimwambia Mungu, ukienda pamoja na mie Mungu, tukienda tukaenda ukawapiga hawa Waamori, nikiwapiga Mungu, kitu chaenda kufanyia, nikitoka kuvita, mtu wa kwanza mwatakia kunipokea mimi Mungu, mimi Yefta, nitakutoshea hicho kitu, kitakuwa ni sadaka yako ya kuteketeza. Biblia inasema Yefta katoka muvita. Wakati alitoka kuvita, ndugu yangu mpendwa, mwenye alikia kumpokea Yefta ni mtoto wake mwanamke. Biblia inasema alikuwa ni katoto wake kamoya, alikuwa na mtoto mwingine Yefta. Wakati Yefta kaona mtoto wake mwanamke mdogo, Biblia inasema alikuwa mwanamke ambaye alikuwa ni virgin, hajaona mwanaume, hayalala na mwanaume, hajajichafua. Biblia inasema mtoto akaenda kumpokea baba yake. Wakati anaenda kumpokea baba yake, baba yake akamuona tule mshichana natoka. Yefta akasema, ole wangu, ole Mungu we, ni nini mtoto wangu? Nilishaweka nadhiri, kama mtu yeyote mwatakia kunipokea, siku ndatoka muvita, ndamutosha kama sadaka. Yefta anasema, Biblia anasema ule mtoto akamwambia baba, hakuna shida baba, kama ushatosha nadhiri kwa Mungu, mimi ndaenda tu. Mwanamke, mtoto wa mwanamke akamwambia baba, mimi naenda. Hey, naenda, acha nipatie tu baba miezi tu mbili, niende nilage warafiki yangu basi, nilage ushichana wangu, nivalage warafiki yangu basi, nivalage niomboleze na warafiki yangu. Biblia inasema Yefta akamwambia ndio wende. Mwana mtoto akaenda, mshichana akaenda. Wakati kule kwenye anaenda ule mshichana mpendwa, ndugu yangu, Biblia inasema alirudia after 2 months. Biblia inasema Yefta akakamata ule mshichana kamutosha sadaka kwa Mungu. Ho ho.
Sikia watu wenye uko na roho ya hivyo. Yefta akakumbuka naziri, akasema hapana, nishatia naziri, nishampromise Mungu, siwezi kuchange, I can't change it. Nilisomaka pa maandiko, roho iliniluma sana, nikasema kwa nini huyu Yefta wakumusema sana mu Biblia? Nakwambia ndugu yangu, soma mu maandiko kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtu ambaye mwenye alitoshaka mtoto wake akamuoa yeye peke mtoto wake kumtoshea Mungu sadaka ya kuteketeza. Ndiyo banasema kama Isaka, baba wa Isaka alimtoshaka. Ni kweli, sio mubaya, Abrahamu alitosha mtoto wake, lakini akumuua, kumbuka, akumuua. Lakini Yefta alimuua. Yefta kuangalia ni katoto kenye niko nako kamoya tu. Yefta kuangalia huyu mtoto, akuangalia, Yefta alikumbuka naziri ya Mungu. Haleluya. Akakumbuka promise ya ahadi. Alimwambia Mungu, ndakufanyia hivi. Mpendwa, Yefta akasacrifice mtoto wake. Biblia haisemi Yefta alimuua aye. Biblia haisemi alimchoma moto. Biblia haisemi alimfanya nini. Lakini wanatuambia kama alimubeba akamsacrifice. Biblia inasema mpaka hivi watoto wa Israeli wanakumbukaka na wanaendelea kumombolezea ule mtoto mwanamke. Mungu wangu, ndugu yangu, weka naziri. Mungu wetu ni Mungu mwenye kona subira. Ndiyo kweli ni Mungu wa rehema na wingi wa msamaha, lakini anatusubiri. Promise naziri tulimwambiaga tutamfaniaka. Iko pasia na kusubiri miaka mingi. Kumbuka na wengine mtu nikwambie, Ana na yeye aliweka naziri. Ana aliweka naziri katika maandiko ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza 10 mpaka 11. Utasikia gisi Samueli aliambia. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Samueli nani, Ana akamwambia Mungu, bako wananicheka. Oh, Mungu wangu alikuwa analia. Mungu nisaidie, nipe tu katoto. Mungu nikizala tu huyu mtoto nitamtosha, kama nikamtosha atakuwa mtumishi wako, atakutumikia, nitamleta hapa munyumba yako. Ana kaweka naziri. Biblia inasema Mungu akakumbuka Ana, akamupa mtoto. Akamupa Samueli. Wakati alimupa Samueli, Biblia inasema Ana alimunyonyesha mtoto, mtoto angali mdogo, akungoya akwe na miaka 10. Akasema huyu mtoto juu niliwekaka naziri kwa Mungu, kama nitamtosha huyu mtoto. Biblia inasema Ana kaacha mtoto wake akamubeba kwa Eli. He? Kumbuka Ana wakati alitosha Samueli, Mungu alifanya nini? Biblia inasema alimubariki wengine watoto. Haleluya. Tutaenda na wengine Yakobo. Yakobo tena na yeye mpendwa, pako watu wa mingi sana baliwekaka naziri. Wakati baliweka naziri, balitimiza naziri zao, Mungu aliwabariki, Mungu hakuwaacha, sababu Mungu aliona hawa ni watu wa rekonesa. Twende katika maandiko ya Mwanzo. Mwanzo nayo inasema nini? Mwanzo 28 sura yake ya 20 mpaka 21. Oh, haleluya. Ndugu yangu mpendwa, oh, ile naziri uliwekaka ile, timiza naziri yako, mwako naisha mpendwa. Biblia inasema seme, kisha Yakobo akaweka naziri akisema, iwapo e Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Biblia inasema wakati Yakobo alimkimbia Yesu ndugu yake, alimkimbia Yesu akaenda. Yakobo alikuwa hajui kule kwenye naenda patakuwa nini, mambo gani takuwa. Biblia inasema kuna mahali Yakobo alichoka, ikafika ni usiku akalala, akatia kichwa chake kukiti katika jiwe. Wakati alitia kichwa chake pale, mbingu zikafunguka, akaona malaika wanapanda wanashuka. Mungu akaongea na Yakobo pale, akamwambia Yakobo, ni Mungu wa baba yako. Mungu akampromise akamwambia, kule kote kunaenda mimi nitakuwa pamoja na wewe kama ukikuwa ukitika kuniabudu mimi, ukinishika haki yangu na hukumu yangu. Biblia inasema Yakobo akamwambia Mungu, nakusihi Mungu wangu, kule kwe niko naenda Mungu, Ukinipa tu chakula na mavazi, ukiwa pamoja na mimi, utakuwa Mungu wangu, na mahali hapa nipatajenga patakuwa ni madhabahu yako. Yakobo akaweka nadhiri. Biblia inasema Yakobo wakati alienda kule kwenye alienda, Mungu akamubariki, Mungu akakuwa naye. Yakobo akukosewa chakula, Yakobo akukosewa mavazi, Yakobo Mungu akamubariki. Biblia inasema Yakobo alienda, ilikuwa na kamuti tu, akarudi na mamali na mamali na mamali, hata ilikuwa isabiliki. Haleluya. Yakobo akakumbuka nadhiri aliweka, akasema huyu Mungu, hey, niliweka nadhiri, kaambia Mungu kule kwenda enda kule, ukinibariki, ukinipa tu chakula. Hey, sikia mpendwa, na mavazi. Yakobo hakulomba vya mingi mpendwa, mtoto wa Mungu. Yakobo alilomba tu nini? Chakula na mavazi. Ingekuwa mimi na wewe tungelomba mabuilding, tungelomba magari, tungelomba mapesa. Lakini Yakobo akasema nipe tu chakula na mahali pa kulala Mungu. Angalia venye Mungu alimfanyia. Mungu alimbariki Yakobo. Biblia inasema chochote Yakobo alikuwa anagusa kilikuwa kinabarikiwa. Haleluya. Lakini Yakobo akakumbuka nadhiri. Akakumbuka akasema niliwekaka nadhiri. Nikamwambia ka Mungu, ukinifanyia hiki nami nitakufanyia hiki. Oh, haleluya mpendwa. Nadhiri uliweka, timiza nadhiri yako mpendwa. Hautabarikiwa mpendwa kama utimizi ile promise ulimwambia kama Mungu utamfanyia. Itakufungia mbingu. Uko unajifunga ni kamba, ni shingo kamba unajifunga kabisa, ni munyororo unajifunga. Hautabarikiwa, kuna mahali utaenda mpendwa. Utabarikiwa kweli kiroho, kimwili hautabarikiwa. Sababu Mungu anakuona hauko mwaminifu. Hauko mwaminifu mtoto wa Mungu. Kuwa mwaminifu, mwaminifu. Biblia inatuambia tusiweke nadhiri kama hatuwezi. Sasa kumbuka mpendwa. Ni vingapi ulimwambia Mungu utamfanyia? Kumbuka. Bangine wanakaa manaziri 100, manaziri 30. Sasa mpendwa, utazitimiza kweli? Oh, Mungu atuhurumie, atuhurumie. Biblia inasema seme Mathayo 5 mstari wa 33. Inasema tena, mmesikia kwamba watu wa kale waliambia usivunje kiapo chako, bali ni lazima utimize kiapo chako kwa Bwana. Biblia inatuambia, sikia maandiko ya Agano la Jipya linasema sema, ulisikiaka zamani, kama mtu akiweka kiapo chake, kama atimizi kiapo chake, unakuwa unatenda nini? Zambi. Timiza mpendwa, timiza. Leo wanatuambia kaseme piko agano hiyo ni ya makati wa magano ya kale na agano jipya. Siku hizi Wakristo kiwahubiri wakamwambia hiyo ni mambo ya agano ya zamani. Hivi ni mambo ya agano jipya. Sikia nikwambie, Biblia inatuambia katika Mathayo ni agano jipya. Inasema timiza kiapo chako, timiza ahadi yako, usibadilike, usibadilishe. Twende katika maandiko ya nikusomee na maandiko ya nikusome katika agano la kale. Agano la kale mumizari nasema seme hivi. Oh, Mungu atusaidie. Mpendwa, ni huzuni sana. Uko na mpromise Mungu kila siku, lakini hautimizi kitu hata kimoya. Utaitwa muongo mpendwa, muongo. Mungu anatuona kama tuko bongo. Bongo sasa unanidanganya sana. Sana. Mpendwa, danganya rafiki yako, danganya ndugu yako, danganya ndugu nani? Danganya, anaweza kukusamehe. Mungu hawezi kukusamehe kama ukimdanganya kila siku. Mpendwa, ni zambi yenye nakufunga maisha yako mazima. Twende tusome katika ile Mhubiri nilipata sasa. Inasema seme hivi, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4. Ukiweka Mungu nadhiri, ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kutimiza kwa Mungu. Hapendezi na wapumbavu, tekeleza ulichoiahidia. Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize. Unasikia? Angalia mdomo wako usikuzuie dhambini. Halafu ikupase kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba hukusema kunuia kutenda dhambi.
Ya nini ukumfanyia Mungu akukasikirikie kuharibu kazi yako? Joni unamuitikia Mungu benye hautafanya. Njoo kisi Biblia yako inatuambia. Acha kunani, acha kurush. Don't rush. Mtoto wa Mungu. Kumwambia Mungu, ndakufanyia hiki. Mungu akisha ufanye. Ndugu yangu, ni dhambi. Basi Mungu akusaidie. Kumbuka, kumbuka mtoto wa Mungu. Kumbuka alimwambia nini Mungu. Kumbuka, kumbuka wakati Mungu ulikuwa Afrika kwa ile pori. Ulimwambia nini Mungu? Kumbuka kisi unaliaga usiku na mchana. Mungu utakufanyia. Kumbuka naziri ulifanyaka. Mungu nipe mariage, takufanyia hiki. Kumbuka kisi ulimwambia Mungu, Mungu kinibeba Ulaya, ndakutumikiaga. Kumbuka wakati ulimwambiaga Mungu, wakati watoto ulikuwa uyazaa. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Mungu anakukumbusha leo. Mungu anakuambia seme, usirush. Kumbuka, before you go 2025, hakuna gisi Mungu atakubariki. Hakuna baraka ya Bwana utapata wakati wewe auyatimiza. Ungali na madeni ya Mungu. Watu wanakuwa wanatuhubiria madeni ya Mungu ni sadaka tu na madime. Sikia nikwambie, sio tu hiyo. Na kama ulimwaidiaka Mungu, utatoshaga sadaka yako. Mungu ukinipatia hii kazi, ndatosha sadaka yangu. Au itoshi, tosha sadaka yako mpendwa. Mungu ndatosha dime yangu. Mtoto wa Mungu, tosha. Huko unajifungia, hakuna mahali utaenda. Mungu anatumikaka na waaminifu na watu ambao biko warekonesa. Kama hatuko warekonesa, Mungu atatuacha na atanyamanza na ataikala kimya. Mpendwa, utabaki unaliaka liaka kila siku. Mungu anasema ulishamu promise, kama utamtumikiaka akikutosha mwaishimo utamtumikia, lakini bakikuita kumfanyia kazi unakatala kumfanyia kazi, unamkimbia kimbia, unamchenga chenga Mungu. Mungu anakuangalia, anakusubiri. Wakati utapata ingine shida unamulilia tena, Mungu ananyamaza. Oh, Mungu akusaidie mpendwa. Usiwe mmoja wa wao kuweka ahadi, watu ambao hujiweka wazamini wa madeni. Nakwambia mpendwa, ukiwa mtu uliweka nadhiri ya Mungu na uyaitimize ungali na deni ya Mungu. Madeni ya Mungu sio tu sadaka, madeni ya Mungu sio tu madime machakumi njo deni ya hapana. Deni ya mtu ni iko mingi sana. Inaweza kuwa ni sadaka utoshaji, inaweza kuwa ni ile dime yako utoshaji mpendwa. Sikia nikwambie, inaweza kuwa mpendwa kitu ulimwaidia kama Mungu tamufanyia. Mungu anataka tu uwe mwaminifu. Mungu anakuangalia, anafunga mikono. Unaona gisi mikono yangu inafungwa, njoo gisi Mungu anafunga na kuangalia tu. Asema huyu mwanadamu ananiona kabisa mie kabisa. Anakunyamazia, Mungu ananyamaza kimya, anakusubiri mpaka siku yenye Roho Mtakatifu atakukumbusha, atakwambia kumbuka. Unakumbuka? Unakumbuka? Lakini wewe ungali tunatia moyo mgumu, hautaki kumsikia Roho Mtakatifu akwambie mambo yenyewe ulikuwa ulimuitikia Mungu. Tenda, fanya mpendwa. Dunia hii mpendwa, nakwambia tunatembeaka na lufu kumkono mpendwa. Leo kuna sikia fulani alikufa, fulani alikufa. Ndugu yangu, ukikufa na maahadi ya Mungu, hakuna mbingu utafunguliwa. Mbingu zitafungiwa. Sababu Mungu atakuya taleta ni kile kitabu cha kumbukumbu, atakuletea atakwambia kumbuka, ulinambiaka hivi, nikikuponya utanitumikia. Ulinitumikiaka? Utamwambia nini Mungu? Pako excuse kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna excuse. Kwa Mungu utamwambia mwanadamu aku excuse, lakini kwa Mungu hakuna excuse. Hakuna kujitetea. Hauwezi kujitetea kwa Mungu mpendwa. Utajitetea kwa mwanadamu, utajitetea kwa ndugu, marafiki, lakini kwa Mungu hautajitetea mpendwa. Timiza ahadi yako mpendwa. Bile wenye ulimwandiaka Mungu, kama ni kumtumikia, simama mtumikie Mungu mpendwa. Kumbuka mahali alikutosha. Kumbuka mahali Mungu alikutosha. Kumbuka mahali kwenye alikutosha mpendwa. Kumbuka ulikosha kufa. Kumbuka mahali kwenye alitosha watoto yako, kwenye alitosha mume wako, kwenye alitosha familia yako. Kumbuka mahali ulikuwa unakosa kazi, watu walikuwa wanakudharau.
Kumbuka mahali ulikuwa unamulilia Mungu usiku na mchana. Mungu nibariki, Mungu nipe kazi, Mungu kinipa kazi, Mungu nafanya hiki, Mungu, Mungu, na unalia na unafunga. Ukamwambia Mungu, ukinipa kazi Mungu, ukinitosha hii aibu na hii haya, Mungu mimi nitakutumikia, Mungu nitakutoshea cha kumi yangu, nitakufa. Sasa Mungu anakufanyia ya kukufanyia mpendwa. Unasahau. Mungu anakukumbusha siku ya leo. Anasema timiza ahadi yako. Naziri ulitiaka kwa Mungu. Ingawa inaandikwa katika kitabu cha hukumu. Inaandikiwa, Mungu anasubiri wetu mwaminifu tu. Mungu anatumikaka na watu waaminifu, barekonesa, wa kukumbuka, kukukumbuka, kuangalia kwenye Mungu alikutosha, kuangalia kwenye Mungu alikutosha, ndio kwenye Mungu anataka. Anataka uaminifu, anataka kurekonesa. Twende kusoma katika maandiko ya Numbers, Hesabu sura 30 verse 3 inasema, mtu akiweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu au akiahidi kwa kiapo na kujifunga nafsi yake kwa ahadi, ni lazima atimize ahadi yake, ni lazima atekeleze yote yale aliyotamka kwa kauli lake. Unasikia? Ile yenye ulimwambiaka Mungu ndakufanyia, mpendwa, kama uitimizi na kufunga. Nilikwambia inakufunga, hakuna mahali uta move, au uta move on, auendi fasi, ni kiroho ni kimwili, auendi fasi, sababu unamdanganya Mungu, unaweka kiapo, kile kiapo mpendwa. Ndio maana Biblia inasema sema yes ni yes, no ni no. Hapana kusema yes kisha utendi. Namwaidia Mungu ndamutoshea, tamfanyia hiki na ufanye. Hey, Mungu atusaidie. Mpendwa, tunataka kumaliza mwaka, unataka kuisha. Jikontole, jiangalie. Huyu mwaka ulimwambiaka nini Mungu? Ulimwambia Mungu nini? Utamfanyiaka nini Mungu? Ndugu yangu, tunatembeaka na lufu kumkono leo na kesho haujui ndugu yangu. Kama njoo leo Mungu anataka usikie hii neno leo, juu kesho haujui ya kesho Mungu njoo anajua. Mpendwa, ukienda kule mbele watakuuliza naziri ulitiaka kwa Mungu. Mungu atakuuliza, ndugu yangu, mtoto wangu, unaambiako tafaka hivi ulitendaka? Ulifanyaka? Hapana. Utamwambia nini Mungu? Utamwambia nini Mungu ndugu yangu? Wakati ndio hii, mwaka unataka kuisha ndugu yangu. Mwaka unataka kuisha mpendwa. Kama uko na mahadi kuanzia kama miaka 20 na pita, kama uko na ahadi naziri ulimfanyiaka Mungu kuanzia 10 years ago, 5 years ago, 2 years ago, 3 years ago, 1 month ago, mpendwa, siku yako ni leo, sio kesho, because kesho haujui ya kesho mpendwa. Kuna sikia watu biko unafariki. Uko nasikia mtu tu analamuka anasema fulani alikufa. Are you the best? My sister, my brother, you are not the best. Labda Mungu anakuacha tutimize kwanza hizo ahadi yake, kisha baadaye kubebe mbinguni. Nakwambia kama utimizi naziri zako mpendwa, mbingu zitafungiwa. Utafungiwa mbingu mpendwa, sababu hauko mwaminifu. Unamdanganya Mungu kila siku. Sasa Mungu anachoka, anasema nachoka na manaziri za wanadamu, nachoka na naziri za wanadamu wanaweka na watimizi. Mungu anatuona kama tuko uongo. Mungu akuhurumie na kusaidie mpendwa, na nisaidie na mimi. Mahubiri inaileta na mimi, ni mimi na wewe, haiko tu wewe tu peke yako mpendwa, hata mimi hapa kwa unaniona. Kuna maahadi, tuna manaziri tuliwekaka lakini hatuyatimiza. Basi siku ya leo mpendwa, mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akuhurumie. Kama ulikuwa ushazisahau, labda umezisahau mpendwa, labda ukumbuki tena mpendwa. Chenye ulisemaka wakati ulikuwa pale kukitanda cha hospitali, chenye ulisemaka wakati pale ulitafuta kufa, chenye ulisemaka wakati ulikuwa mshida ukamwambia ka Mungu. Sasa unasahau mpendwa, wende uombe Mungu msamaha na kusamee.
Na akiwezekana, timiza naziri yako, timiza ahadi yako, timiza promese ulimuprometaka Mungu. Kama ni ya kumtumia, utumikie mpendwa, mutumikie mpendwa. Tuna wakati, hauna wakati hata wewe, haujui ya kesho, haujui hata kama sipanabakia 1 week kama 2 weeks tumalize mwaka. Sikia nikwambie mpendwa, haujui kama utafikisha, haujui kama 2025 utaifikisha mpendwa, haujui. Basi Mungu akubariki na kubariki tena sana, na Mungu atusaidie. Uombe Mungu msamaha, katimize ahadi yako, katimize naziri zako haraka sana. Mwaka unaisha mpendwa, uombe Mungu msamaha, na kama hujatimiza mwambie Mungu akuhurumie na kusamee haraka sana, uende utimize naziri. Tosha hicho kiapo, tosha hiyo kamba mshingo, tosha huyo mzigo unajibebesha mtoto wa Mungu, na usisubutu tena kuongea tena kumwambia Mungu kitu chenye hauwezi kufanya. Biblia inatuambia afadhali jinyamazie yako kimya, usitie ahadi, usitie naziri. Basi Mungu akubariki. Amen.